Tungali katika kipindi cha WanawakeLive na tuko katika sherehe za miaka 10. Sisi tunamshukuru Mungu. Yaani sherehe ni pamoja na kushukuru. Mioyo yetu ina furaha kubwa sana kwamba tumeweza kutimiza miaka 10 toka tumeanza harakati, na tunaamini mchango wetu katika jamii ni mkubwa, ule ambao tuliweza kufanya ndani ya miaka 10 sio kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana. Lakini pia mwezi huu wa 10, ukiachia mbali sisi kutimiza miaka 10 na yale mengine ambayo nimekuambia, pia ni mwezi ambao tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana yake ni kwamba tunapaswa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura ili tuweze kushiriki kwenye kupiga kura, kuchagua viongozi bora. Kumbuka, tunapokuwa na viongozi bora ndivyo changamoto zinazidi kupungua. Na sisi lengo letu katika kuanzisha kipindi hiki ilikuwa ni kupunguza changamoto, hasa kumpunguzia mwanamke changamoto mbalimbali za ukatili wa kijinsia katika jamii yake, lakini aweze kuwa na maendeleo katika jamii. Kwa hivyo inaanza na kushiriki kuchagua viongozi bora. Kwanza wanawake wenye uwezo tushiriki katika nafasi hizo za kugombea nafasi mbalimbali serikali za mitaa, lakini pia tushiriki kuwachagua viongozi bora ambao wataweza kutuongoza vizuri, ili tunapopeleka shida zetu serikali za mitaa kule uweze kutatuliwa. Inaanzaje? Na kuwa na kiongozi bora, kiongozi ambaye anaweza kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli, kiongozi ambaye ana nia ya kuijenga kweli jamii yetu na taifa letu. Kwa hiyo vipi mwenzangu, umeshajiandikisha? Mimi tayari
Wanawake, wanawake, Wanawake Live wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh.
nimeshajiandikisha, niko tayari kabisa kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitapiga kura kuchagua kiongozi bora ambaye anaweza kwenda na kasi ya Rais Magufuli. Naomba na wewe mama, wewe mwanamke, jitahidi kushiriki katika kuchagua viongozi bora. Kwanza kama unapenda na una uwezo wa kuongoza taifa, fanya hivyo, gombea nafasi, shiriki. Wanawake tunataka pia waweze kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia kama hauwezi kuongoza, basi tuchague viongozi ambao wanaweza kutuongoza na tuzingatie viongozi bora. Okay? Kwa hiyo swali langu, vipi? Tayari umeshajiandikisha? Mimi tayari nimejiandikisha. Unasubiri nini? Jitahidi sana usikose, hiyo ni nafasi adhimu sana. Kama kuna kitu unaweza kujifanyia ni kushiriki katika kuchagua viongozi bora. Kwa hiyo na sisi katika kuadhimisha miaka 10, jambo kubwa kabisa, mimi kama dereva wenu wa WanawakeLive nimeshajiandikisha. Usikose.